Timu hiyo ambayo inaundwa na wahandisi 7 wakiongozwa na mhandisi Julius Ndiamkama ambaye ni meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, ambao watasimamia mradi huo kuanzia sasa kwa kasi inayotakiwa kuendana na mkataba wa mradi huo.
Kwanza tumeamua kumwondoa Injinia Mohamed ambaye alikuwa anasimamia uwanja huu kutoka TAA, na sasa tunamleta kiongozi mpya ambaye ni Injinia Julius Ndiamkama. Yeye anatoka TANROADS, ni meneja wa TANROADS wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa yeye ndio atakuwa na jukumu la kuongoza timu ya wataalamu kusimamia ujenzi wa uwanja huu.
Kuondolewa kwa timu ya awali ni kutokana na mapungufu ambayo serikali imeyabaini ambayo yamesababisha kusuasua kwa ujenzi wa mradi huo, ikiwemo ubadhirifu wa fedha za mradi ambazo ni bilioni 560 ambazo zinatajwa kutoendana na thamani ya mradi husika, huku watu waliokuwa wakiunda timu hiyo ya awali kuonekana kutokidhi vigezo kitaaluma kuendana na matakwa ya mradi husika.
Usimamizi haukuwa mzuri kwa sababu kikawaida mradi kama huu ulitegemea project manager awe na utaalamu au background ya civil engineer. Lakini jambo ambalo limeshangaza kwa kweli, hata si wengine lilitushangaza kuona mtu mradi mkubwa kama huu lakini msimamizi mwenyewe ni mechanical engineer.
Profesa Mbarawa pia ametangaza kusimamishwa kazi kwa ofisa wa mamlaka ya viwanja vya ndege na meneja fedha ujenzi wa uwanja wa ndege wa Mbeya ambao umesimama ujenzi kwa mwaka sasa, Bwana Simba Lugano, kwa kuidhinisha malipo ya fedha ya shilingi bilioni 3.3 kinyume na taratibu kwa mkandarasi Disha Priya ambaye anatenda ujenzi wa uwanja huo wa ndege wa Mbeya, lakini alisimamisha ujenzi kwa madai ya kuidai serikali.
Hatua kwanza tuliochukua ni kumsimamisha ofisa ambaye wa mamlaka ya viwanja vya ndege ambaye aliidhinisha malipo haya. Hatua pili inayofuata, tutawasiliana na vyombo vyetu vya uchunguzi ili kuona kwa nini Disha Priya alilipwa pesa hiyo kinyume cha utaratibu bila kazi kukamilika.
Mbali na kuundwa timu mpya na waziri wa ujenzi, lakini pia wizara na serikali kwa ujumla imeahidi kwamba itaanza kulipa bilioni 23 kwa mkandarasi katika kipindi cha wiki 2 zijazo ili kurudisha basi shughuli za ujenzi wa jengo hili la tatu la abiria katika uwanja huu wa ndege. Kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, naitwa Juliet Robert, ITV.